Mawili matatu hapa. Anaitwa Ellis Mola, yeye ni mratibu wa kikundi hiki cha Kulikoni. Tuje kuzungumza naye hapa walau kwa uchache, alafu tutarejea. Karibu sana.
Karibu Jokate hapo.
Karibu hapa hapa au hapo kwa Musa, popote. Ay, sawa. Karibu sana. Habari za asubuhi.
Salama za kwenu jamani.
Huyu ndo mastermind wanasema, the mind behind the
Ndio. Eh, mchora ramani huyo.
Peleka maono.
mchora ramani. Hatujamuona hapa lakini kazi yake tumeiona.
Sana. Hakika.
Pengine tufahamishe kikundi chenu kimeanzia wapi, kinafanya shughuli gani na kwa nini mmekuja na wazo kama hili hasa katika wakati huu?
Asante sana, nashukuru kwa kupata nafasi hii. Kikundi chetu kinaitwa Kulikoni na tunafanya aina mbili za sanaa. Tunafanya ucheshi wima, yani stand up, lakini pia na tamthilia za majukwani, yani stage play. Kwa hiyo tukimeanzia mwaka huu na huo ndio ubunifu ambao tumekuja nao, na katika moja ya igizo letu la mwanzo kabisa ni hili hapa la kuhamasisha watu kushiriki uchaguzi ambao unafanyika tarehe 29 Oktoba. Ndio.
Kwa nini uchaguzi?
Kwa sababu kumekuwa na hamasa potofu mtaani kwamba mimi mgombea huyu simtaki, sitopiga kula, fanyaje na kitu gani, na mtu anaona kama kula yake haina umuhimu, yaani kula yake moja haiwezi kufanya kitu. Kwa hiyo igizo hili tumeona kabisa tutumie kikundi chetu katika kuhakikisha tunafikisha ujumbe kwa jamii kushiriki, maana uchaguzi ndio uko usoni sasa hivi na ndio jambo muhimu kabisa la kitaifa.
Aha.
Na pengine mwitikio ukoje? Bila shaka ni mara ya kwanza kuonyesha hapa TBC 1 au mna maana kwamba mmekuwa mkifanya maeneo mbalimbali mitaani?
Yeah, of course tumekuwa tukifanya, tumezunguka kwenye mashule. Juzi tulikuwa shule ya Ushindi hapo, tukafanya kwa wanafunzi. Sasa hii kwa sababu tunakwenda kutunga igizo kutokana na sehemu husika. Wanafunzi unahamasisha kuwa na tabia njema, kuheshimu wazazi, kuheshimu walimu, kupenda shule. Kwa hiyo nategemea na sehemu ambayo tunakwenda na simu ambayo tunaitunga katika pale ile eneo sio. Kwa hiyo tuna pia kusudia kwenda kwenye masoko, kwenda kwenye vituo vya mtaani huko kwa kina mama majumbani, ili sehemu fulani kama mtoko wa kifamilia anaweza kaenda familia ikakaa baba na mama na watoto, ikaangalia igizo zuri na ikafurahia, ikapata ujumbe moja kwa moja na comedy ndani yake.
Naona umewagusa hapo katika miongoni mwa wanasema wahusika waliopewa sifa. Yuko fundi, lakini yupo mama lishe, ambao ni kundi kubwa la Tanzania katika maisha ya uhalisia.
Ndio. Sana.
Kwa nini uliamua kutumia wahusika hawa?
Sana. Kweli kama ulivyoongea, hao ndio ambao kimoja mmoja wako wengi sana mtaani. Hapa tu tungeweza, kwa sababu jukwaa ni kubwa, lakini tungeweza kutumia hata bodaboda pia. Kwa hiyo kuna mama lishe, kuna fundi nguo, kuna fundi wa ujenzi. Kwa hiyo ni watu ambao wapo, na pia ndo kuna sehemu ambapo kuna watu wanaambizana vitu, bwana twende hiki tufanye hiki, tushiriki. Kwa hiyo tukitumia wahusika wale moja kwa moja na muonekano ule ule, inakuwa ni rahisi kuwafikishia ujumbe.
Sawa, nilivyoona igizo wakati linaanza, unajua kwa jamii watu wengi wanatazama maigizo kama zamani kidogo. Nakumbuka mwenyekiti, maigizo yale zamani wakati sisi tulikuwa tukiyatazama kwenye tamthilia kwenye televisheni.
Shule ya msingi na sekondari. Naam.
Kuna ajenda za kisasa ambazo kama kikundi chenu mnaweza mkaziwasilisha, kwa mfano mambo ya teknolojia labda, ili watu wasione tu kwamba maigizo yanafanyika kizamani, labda kuna namna ambavyo mnatazama kwa usasa.
Kabisa kabisa, ipo hiyo approach tunafanya kwa sababu tupo kwenye mazoezi pia. Hata hilo pia ni wazo umetugea, kwa hiyo pia tunalijumuisha katika malengo ambayo tunakusudia kuyafanya kwenye kikundi chetu, kwa sababu njia nzuri ni kufikisha ujumbe kwa moja kwa moja. Yaani kwa hadhira ikiwa inakuona pale, kama inakuona huyu fulani na kitu gani. Kwa hiyo tukiongeza na ubunifu ambao umeshauri ni jambo la msingi. Kwa hiyo tunafanyia kazi hii pia hapo umetuambia.
Mnatumia pia mitandao ya kijamii pengine kupeleka
Sana sana ukiingia mtandaoni ukiandika tu kulikoni.tv unaona kazi zetu. Kuna watu ambao wanafanya stand up comedy kule, kuna kina Shedieli, kuna kina Rashid Rashidi wanafanya stand up comedy ndani kule, tunatupia video. Kwa hiyo ni kikundi ambacho kinakusanya watu tofauti tofauti wenye ubunifu tofauti tofauti, lakini sasa sisi tofauti yetu na wengine tunatumia comedy kwenye kufikisha ujumbe. Yaani hatufanyi kwenye kupotosha. Tunatumia comedy ambayo itakuwa inaelimisha jamii na kufanya jamii iwe na malengo chanya.
Na kila mtu anapokuwa anafanya kazi yoyote ile anategemea mwisho wa siku tunasema njia ya msalani isiyote nyasi, mkono uende kinywani.
Ndio.
Pengine kuna chochote ambacho mnakipata kutokana na kazi yenu ya sanaa, kama kipo kinakidhi mahitaji yenu ama bado ndo mnajikongoja kwa sababu?
Ni kweli, na labda niseme tu nitoe shukrani kwa dhati kwa kituo cha Nafasi Art Space. Wana programu inaitwa Feelfree, ndio walituona, tulituma maombi wakasema wazo lenu zuri, tutawafadhili kwenye mchakato wa kufanya usaili, kwa sababu wao unaona tulifanya usaili mtaani. Tulikwenda mtaani huko, tulikwenda Ubungo, Temeke, Mbagala, wapi, Kinondoni, tukafanya usaili tukapata watu ambao wana vipaji hivi. Na tunashukuru sana Nafasi Art Space kwa programu yao ya Feelfree na ambayo inafadhiliwa na ubalozi wa Switzerland, Dar es Salaam Tanzania, pamoja na Norway Tanzania.
Tunawashukuru sana, wametuwezesha kufanya usaili na pia kufanya mafunzo. Tumewalika watu ambao mashuhuri wanaojua kufanya comedy, kwamba kitu gani cha principles za kufanya comedy ni zipi, principles za kuigiza kwenye majukwaa ni zipi, kujenga uhalisia ni vitu gani. Kwa hiyo hao ndio wametuwezesha mpaka dakika hii tumefika hapa tulipo. Tunashukuru sana. Lakini pia chanzo chetu cha mapato ni kualikwa na kupewa kwamba jamani, tunaomba mje mtengeneze uigizo fulani, mtengeneze maudhui fulani ya ucheshi wima au ya stage play, na hapo ndipo tutapopata chochote kitu. Lakini kwa sasa hivi bado tunaanza kujikongoja katika kutengeneza vipaji vyetu.
Sawa, tunakushukuru sana na tunawatakia kila la heri. Pengine kwa mtu ambaye anatamani kufanya kazi na ninyi, wakati tunahitimisha, anawapata vipi na yote ambayo yanawahusu kwenye mitandao ya kijamii pengine au namba za simu?
Yes, na mitandao ya kijamii ukiandika popote, ukienda Instagram, Facebook, YouTube, kote ukiandika tu kulikoni.tv, tupo ndani, tuna comedy zetu, tuna kila kitu unaweza kukiona, unaweza kufollow pale ukaangalia kazi zetu kote kuna YouTube, kila kitu Kulikoni. Lakini pia kwa namba za simu labda nikitaja ni 0718 889982.
Unaweza kurudia tena? 07?
0718 889982.
Sawa, tunakushukuru sana. Wito wako kwa Watanzania hasa kuelekea uchaguzi kwa kifupi sana.
Tushiriki kwenye uchaguzi Oktoba 29, tujitokeze. Hii ni nchi yetu, tunapaswa kuchagua viongozi ambao tunawataka na ambao watatuletea maendeleo.
Tunakushukuru sana, karibu tena wakati mwingine na tunawatakia kila la heri.
Asante sana.
Haya.
Kila la heri kaka.
Haya, mtazamaji umeshuhudia hapo igizo lile ama tunasema onesho fupi likiwa na ujumbe unaokuhamasisha kwenda kupiga kura Oktoba 29.
Karibu sana.
Jambo.